Kwa jina langu naitwa Lilian Mwaipela, natokea kanisa la Kawe Living Water Center hapa Dar es Salaam, chini ya watumishi wabeba maono Mitume Onesmo na Lilian Ndegi. Na leo tumekutana mahali hapa kwa lengo kuu la kualika mabinti kutoka maeneo yoyote katika Tanzania hii kwenye kongamano la binti na ufahamu bora mwaka huu 2021 ambao linafanyika mwezi huu Novemba tarehe 12 mpaka 14. Mungu ametuneemia safari hii Tanzania tuna rais mama. Nilikuwa na tafakari nikasema, kwa wakati huu ambao tunaongozwa na mama, na mama pia anapenda kufanya kazi na mabinti au wanawake, ni vizuri sana mabinti wakajihakikishia akili zao ziko safi, hazina hatia yoyote, lakini watu ambao wanaweza kuwa smart kwenye kufanya kazi hata katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni kazi za kisiasa, ikiwa ni maofisini, ikiwa ni kwenye jamii, kwa sababu tunaamini mahali popote binti akisimama mambo yanakuwa mazuri. Tunaona hata katika neno la Mungu, katika Biblia, Mungu alimwamini Mariamu akiwa binti kabisa, akampa uweza wa kuweza kumzaa mtume au mtumishi wake Yesu Kristo. Kwa safari hii ninawaalika kabisa mabinti mje kufanywa upya akili, nia zenu za ndani zitakasike, ili muwe vile ambavyo Kristo amewakusudia. Na kongamano la mwaka huu lina kauli mbiu inasema binti mwenye upekee. Makongamano haya ya binti na ufahamu bora hapa Living Water Center Kawe yameanza siku nyingi sana. Kwa hiyo kongamano hili ni kongamano la 15, na kongamano hili huwa lina lengo ya kuyainua maisha ya binti kutoka mahali pa chini, mahali pa machozi, mahali pa kulia, mahali pa kukataliwa, mahali pa kujikataa na kuona ameshindwa na mambo hayaendi, na kumuinua binti ili awe kama vile Kristo ambavyo amemkusudia awe. Mabinti wengi wako katika hali hizo kwa sababu tu ya ufahamu wao haujapona. Lakini sisi mbeba maono wa kongamano hili Mama Lilian Ndegi amekuwa akiamini ya kwamba ufahamu wa binti ukibadilika, ukiponywa, maisha yameponywa. Kwa hiyo tunakualika sana kwenye kongamano hili ili uponywe ufahamu kwa kusikia neno la Mungu.
Naitwa Winifrida Matias kutoka hapa Living Water, ni katibu wa mabinti katika kongamano hili. Niko hapa kuwataja watumishi wa Mungu ambao watahudumu katika kongamano hili, ambao ni mama yetu mpenzi Apostle Lilian Ndegi, yeye yuko hapa hapa. Tuna mchungaji Naomi Mhamba kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Tuna Pastor Winnie Msami kutoka Iringa. Tuna Pastor Waridi kutoka Kahama. Tuna Pastor Lilian Kabigumila kutoka Dodoma. Karibuni sana, tunawakaribisha mabinti popote mlipo. Usijisikie vibaya kuwa peke yako, usikae ukateseka kwa namna fulani ambayo umekwama kwa namna yote ile. Tunakukaribisha sana katika kongamano letu na hutajutia muda wako kushiriki pamoja na sisi. Karibu sana. Tunaanza Ijumaa saa 9 mchana mpaka saa 12 jioni. Alafu siku ya Jumamosi tutaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na siku ya Jumapili tutaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Na kukaribisha sana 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 binti na mzazi yoyote, kama una binti, kama mabinti huwa hatuangalii umri. Tunachosema ni kama hujaolewa kuanzia miaka 12 mpaka mwisho, ukiolewa ndo binti unaishia hapo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Hakuna kiingilio chochote, ni wewe tu na utayari wa moyo wako kuja kusikia kile ambacho watumishi wa Mungu wanacho kwa ajili yako wewe na mimi.
Naitwa Mchungaji Edna Kapola, ni mchungaji wa mabinti kanisa la Living Water Center Tanzania nzima. Mimi kama mchungaji niko hapa kumwalika msichana popote pale alipo. Makongamano haya, ili ni kongamano la 15 tangu tumeanza. Binti alikuja kwenye hili kongamano kuanzia la kwanza mpaka la sasa. Hajawahi kujuta, kwa sababu hili kongamano limekusudia kumjenga binti kuwa jasiri, kuwa shujaa, kujiweza katika mambo yote. Dunia imeachilia maumivu mengi sana kwa mabinti, lakini baba maono wa kongamano hili Apostle Lilian Ndegi ameandaa hili kongamano ili mabinti waweze kujengwa na kuweza kujiweza katika kila sekta, kiuchumi, kibiashara, kijamii, kimahusiano na hata kisiasa. Kwa hiyo mimi nataka niseme, binti hutakiwi kukaa nyumbani. Inawezekana umelia machozi mengi sana, lakini tuko hapa kukupa ufahamu Kama binti unaweza ukaishije maisha na ukaweza. Sasa nikualike binti, usikae peke yako nyumbani, usilie katika chochote unachokipitia. Tayari kongamano hili limeachiliwa kwa ajili ya wewe kurudi mahali pa kicheko. Ile historia uliyoishi nayo haikuwezi tena. Kwa hiyo leo niko hapa kama mchungaji kusema na maisha ya msichana kwamba tayari maisha yako yanaweza kuanza kupitia conference hii. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu tena. Mahali ni Living Water Center Kawe.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.